Yanga ni kama wameamua kuwajibu hasa wale ambao pengine hasa walikuwa wakiwasema vibaya kuhusiana na mchezaji Fiston Mayele, na wale walikuwa wanasema kwamba Fiston Mayele yupo Yanga kwa mkopo. Sasa kupitia taarifa ambayo wameitoa siku ya jana majira saa 10 dakika 30 usiku, wao wameamua kuposti video ambayo inamuonesha Fiston Mayele akiwa amesaini mkataba mwingine wa miaka miwili zaidi ambao utampeleka mpaka mwaka 2024 akiwatumikia klabu ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Lakini katika kile ambacho kinasisimua zaidi ama kinakuja kutengeneza story zaidi ni namna ambavyo wao wameamua kuwasilisha ujumbe kupitia video hiyo ambayo wameirekodi, kukiwa kuna vipande vya karatasi kwa wale ambao wanafahamu zile rims zile. Sasa kuna karatasi ambazo zimeandikwa majina ya nchi kama nne hivi. Karatasi ya kwanza imeandikwa South Africa, ya pili ikawa imeandikwa Sudan, ya tatu ikawa imeandikwa Morocco, ya nne ikawa imeandikwa Egypt, yani kwa maana ya Misri. Halafu ya mwisho ikawa imeandikwa Yanga SC 2024. Sasa katika video hiyo hiyo inaonekana kwamba kuna kalamu ambayo inapita inakata yale majina South Africa, Sudan inayakata, halafu Morocco, Egypt, halafu inakuja inazungushia kiduara hivi kwa ile karatasi ya nne ambayo ni Yanga SC 2024. Hii ikimaanisha kuwa ile 2024 kwamba atakuwepo mpaka mwaka 2024, kisha yeye mwenyewe anatokea katika hiyo video Fiston Mayele, halafu anazungumza kuambia wananchi kuwa atakuwepo mpaka mwaka huo wa 2024, na tena nyuma yake kukiwa kuna zile notice board, yani ni kama mwalimu alikuwa akifundisha hivi, halafu yeye anazungumza. Sasa kile ambacho kinaleta story zaidi ni kuhusiana na kuna karatasi moja imeandikwa tetesi mwanzo kabisa wa video ikiwa inaanza. Na hapa sasa tukipita katika ukurasa mtandao wa kijamii wa Haji Manara, yeye ameandika anasema kwamba yule mtangazaji ambaye anajichubua atasema nini sasa, sura yake ataiweka wapi? Lakini pia akisema kwamba kuna wachambuzi wa michongo ambao wamekuwa wakilipwa fedha kwa ajili ya kuleta mparaganyiko katika klabu ya Yanga. Lakini mpaka sasa tunaendelea kufuatilia na kujiuliza hasa hawa wanaolipwa ni wakina nani na wanalipwa na nani, kwa kuconnect dot kutoka katika hii post ambayo imepostiwa na klabu ya Yanga, kwa maana ya kuwafahamisha mashabiki wake kwamba Fiston Mayele atakuwepo mpaka mwaka 2024, lakini kile ambacho anakisema Haji Manara. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea? Weka mtazamo wako hapo chini kwa kucomment na sisi pia itatufikia.